Amesha nasa akasema asante sana kujitoa sadaka. Asante sana msitu kwa zawadi hii ya kitoweo. Ni ndani ya Kenya. Kenya ni msitu ambao unaye mbaraka wa kuwa na kila kitu, yaani matunda, wanyama, vile vitu vya asili. Bwana akiwa anapita pita hapa aliona mzinga wa nyuki, alitamani sana asali, akapanda kidogo apate basi asali. Binti anaitwa nani? Bado ni utangulizi, na kama kawaida basi sauti hii iko hapo kuhakikisha basi ya kwamba unapata burudani. Wow, twende sanjali. Siku ilikuwa ni nzuri kwa wakati huo na maisha yalikuwa ni mazuri, watu walikuwa wakiishi vizuri kwa wakati huo ndani ya msitu tunaita Kenya. Binti alikuja hapa kuna maporomoko, ilikuwa pia ni sehemu ambapo wanakuja kufanya basi maombi. Kunaye miungu wao wanaitwa Ashla.
Goddess Ashura,
Anasema Mungu Ashla, tafadhali naomba ifanye siku ya leo iwe ni siku ya kuweza kupata ndugu zangu.
today the day.
Baada pale alikuja akahitaji kuchukua maji, lakini farasi yule anahitaji kwanza oge.
Fellas,
Anasema hebu acha ujinga wako wewe, tulia. Rebecca. Picha inaitwa Red Sonja. Binti mwenyewe anaitwa Sonja. Farasi wangu yuko wapi nakuuliza?
Where's my horse?
How many dead?
Wangapi wamekufa?
Many. I saw Kotar.
Anasema ni wengi.
Dozens in the crowd.
Bwana wangu.
My lord. My lord.
Anasema tokeni hapa. Binti anakuja huku. Anambia tokeni hapa.
We'll punish you.
Toka nje.
Okay.
Naomba usituumize tafadhali. Wafanyakazi kabidi wakimbie. Wamwache bibie. Hivi ndio vidubwasha wanawekelea wale wanyama ili waweze kwa control. Alikuja hapa. Vipo vya kutosha hivi. Na hii ni kifaa ambacho ameitengeneza hapa kama silaha. Ghafla msikia viul. Vihur. Farasi wake huyo. Kata, viul rafiki yangu. Vipo vimekuumiza. Did they hurt you? Basi kampata farasi wake Viul. Ni wakati basi wa kutoka hapa. Ana mapambano yenyewe bwana. Atoka kule ndani kwenye ulingo. Tulia. Binti naye ni hatari. Si haba. Wow.
Over here.
Anasema hapa.
Lead them deeper into the tree.
Wanakimbia lakini kikosi bado ni kubwa. Kutana na wewe nao ni hatari. Wanavunja shingo. Red Sonja. Kunaye mwanamke mwingine anakuja, Red Anisia. Huyo mkosa mkosa. Huyo anashuka. Leo kaja na mavazi ya kazi. Anasema muue Red Devil. He, shetani mwekundu. Kapangwa. Nani mkali leo? Pangwa hiyo. Hapo hivi binti akapitiwa na moja. Huku vidume wanaendelea kuwapatia kwao. Huku Karlak naye yuko pale. Kijeba kwa bwana mkubwa. Anasema sasa wewe ndo wa hadhi yangu, njoo tupambane.
Well then I shall thank you.
Njoo.
Shall see my love all this.
Utaona.